Ya kocha, nimekuwa nasoma magazeti kwamba kocha anaondoka na kadhalika na kadhalika, lakini bodi ya wakurugenzi in principle tumeshaamua kwamba kocha amefikisha malengo. Tulikuwa nataka ubingwa, tumepata ubingwa, lakini pia malengo tuliyomwekea kwamba tufike kwenye Champions League, yani kwenye makundi, lakini pia hiyo pia amesurpass na tumefika kwenye quarter finals. Kwa hivyo Mungu akitujalia kwenye wiki moja tutakaa naye ili tuweze kumuongezea mkataba tuendelee naye. Kwa nini? Tayari anafahamu mazingira ya nchi yetu Tanzania, anafahamu wachezaji wetu, anafahamu falsafa ya Simba Sports Club, anafahamu tuseme culture ya nchi yetu na wachezaji wetu na Simba. Kwa hivyo tungependa sana na in principle bodi ya wakurugenzi tayari kwa asilimia kubwa tayari wameshakubali kumwongezea mkataba na tutamweleza wapi tunaona kwamba labda kuna mapungufu fulani, tutamweleza, lakini in principle tunataka yeye aendelee. Na yeye amesisitiza sana kwamba kwenye benchi ya ufundi tuongeze watu kwenye physio, wapi wachezaji wetu wakipata maumivu au wakipata injuries ndogo ndogo, anaona kwamba tukiwa na mtu physio ambaye yuko pale full time, basi yule mchezaji ambaye labda angekaa nje kwa wiki 2, basi yule physio angeweza kumrudisha huyu mchezaji uwanjani kwenye wiki moja. Kwa hivyo tuta beef up hiyo technical team.